Mazingira ambayo tuliobaki nayo hapa ni magumu na ni mabaya, maana tunalala nje. Je, hii ni haki? Serikali mimi naomba iwasaidie yatima wanaonyanyasika kwenye mali za wazazi wao.
Wakatokea wengine wanne. Walipofika hapa akasema haina haja ya kumbembeleza huyu mkaidi sana. Yeye kama anataka pa kukaa atajua yeye katafute pa kukaa, kama anataka kachukua hela mahakamani. Nyumba imeshauzwa hii. Wenzake wote wameshachukua hela, wenzake wote watatu wamechukua hela. Yeye anachokata anakataa nini? Sisi tunaingia ndani, wakaingia moja kwa moja ndani. Nikamwambia mna msiingie ndani, msinitolee vitu, mimi nafuata sheria. Wakasema haiwezekani, sisi tumetumwa na mahakama.
Kwa hiyo kuna vitu vingi hatarishi. Usiku usiku wanatembea majambazi ambao sio binadamu. Wanaweza kwa siku, kuna mbwa wakali, kuna mbwa vichaa. Kuna walevi hapo wanapita, kuna hao wanadada, wana mama. Je, usalama wao upoje?
Ruvuma TV tupo kuhabarisha umma.